Andika njia inayoleta majibu katika kuomba. Njia inayoleta majibu katika kuomba. Amen. Watu wengi ninaamini ni waombaji, na kila mtu anasema mimi ninaomba. Kila mtu anazungumza hivyo kwamba mimi ninaomba. Lakini wakati unaomba kuna mambo yanatakiwa kutokea. Amen. Kunatakiwa kutokea neno jibu katika kuomba kwako. Maombi yoyote ambayo yanaleta majibu yanaongeza motisha kuendelea kuwa na Mungu karibu. Amen. Haleluya. Kuna mtu umechoka ni kwa sababu umeomba sana haupati chochote ambacho kinatokea. Yaani kuna mtu uliomba sana na unaomba sana mpaka leo umefunga sana lakini majibu hayatokei. Umekata tamaa. Nataka leo nikufundishe namna ambavyo utafanya katika kuomba kwako na majibu yatokee hapo hapo. Amen. Na kama utajielewa utakuwa ni mtu wa kwanza kushuhudia. Haleluya. Mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyazingatia katika kuomba kwako. Jambo la kwanza, unaombaje? Jambo la kwanza, unaombaje? Maombi yako unavyoomba, unaombaje? Hiyo ni jambo la kwanza. Unaombaje? Unapokuwa unakwenda mbele za Mungu, unamuombaje? Na unajuaje kwamba hapa napoomba Mungu ananisikia ama Mungu ananielewa? Haleluya. Maombi unayoomba wewe ili yalete faida, yalete furaha na amani katika maisha yako. Jambo la kwanza, unaombaje? Unavyoomba unaombaje? Unaomba umelala, unaomba unatembea, unaomba unaamini, unaomba unafanya nini? Unaombaje? Hapo ulipo unaombaje? Hii jambo la kwanza ulizingatie na uliweke ndani ya moyo wako. Jambo la pili, unaomba nini? Jambo la pili, unaomba nini? Hilo ni jambo la pili. Unaomba nini kwa Mungu? Ndani ya kuomba nini unatakiwa kujua unachokiomba kati yako na Mungu kuna maelewano ili Mungu akupe. Unaomba nini? Haleluya. Haleluya. Unaomba nini? Jambo la tatu, unaomba wakati gani? Unaomba wakati gani? Unaomba wakati gani? Wakati wa Mungu, ndani ya muda wa Mungu panahitajika kuelewa wewe kwamba hapa ninapoomba huu muda niko na Mungu. Haleluya. Sio kwamba kwa sababu tumesema omba kila wakati unahitaji kuomba kila wakati. Kuna wakati unahitaji kuomba. Kuna wakati ambao Mungu anahitaji asisikie kuomba kwako. Kuna kitu anataka akione unakifanya, sio kuomba. Haleluya. Kwa unaomba wakati gani ina mata sana kwenye maisha yako ya kiroho ambayo itasababisha Mungu alete kwako. Sio tu umeona jaribu pale pale unaanza kuomba kwa sababu ya jaribu limetokea. No. Unatakiwa kujua huu wakati ambao niko nataka kuomba ama niko naomba, tuko pamoja na Mungu. Haleluya. Jambo jingine, nini kinatoka kwenye maombi yako? Uvijue vitu hivi vitakusaidia. Ni nini kinatoka kwenye maombi yako? Ni nini kinatoka kwenye maombi yako? Nini kinatoka kwenye maombi yako? Kama umekuwa ni shuhuda mzuri sana, tukiwa tunaomba hapa, tunaomba, kuna wakati vitu vinaanza kuchanganya. Amen. Kuna uwepo unaanza kuonekana katika kuomba ama katika kuimba. Wakati unaomba, listen, maombi yako hayana nguvu. Na ili yawe na nguvu, nini kinatoka kwenye unachokiomba? Amen.
Baba, niko mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba toba, unisamehe Bwana Yesu, nitakase. Baba, niko mbele zako, risha tayanda. Vyovyote utakavyoomba, lakini vyote ambavyo unavicreate kutoka ndani ya moyo wako vinapokwenda mbele za Mungu vinaenda kufanya nini? Vinasema nini? That is the point. Nini kinatoka ndani ya maombi yako? Amen. Haleluya. Haleluya. Eliya akasema, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke. Amen. Moto ushuke, maanake ni kwamba lilipokwenda mbele za Mungu likamuonesha kwamba Mungu, mtumishi wako anataka kuonesha kwamba yeye yuko na wewe. Sasa ili Mungu saidike, shusha moto ili awaone kwamba aliyekuwepo mbele yao yuko na Mungu. Haleluya. Uko na mimi? Nini kinatoka ndani ya maombi yako kinakwenda kusababisha nini kwenye ulimwengu wa roho? Hizi roho ambazo zimekuwepo, kama Danieli aliomba, kwenye kuomba kwake kuna anga likazuiliwa. Kwa nini lilizuiliwa? Amen. Kunatakiwa kutoke kitu ambacho kina nguvu cha kwenda kupasua anga, kupasua miamba, kusababisha matokeo kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kingine, unafanya nini baada ya maombi? Unafanya nini baada ya maombi? Oh Jesus. Unafanya nini baada ya maombi? Baada ya kumaliza maombi na kusema amina, unaenda kufanya nini? Unakimbilia TV, unakimbilia simu. Baada ya kumaliza maombi na kusema amina, unakimbilia story. Kuna muda ambao unatakiwa kuutenga, uutenge, na inawezekana uwe mrefu sana kuliko yamkini ambao umeomba. Kiwezekana ni muda ambao unatakiwa utumie kutuliza moyo, mawazo, hisia, nafsi, roho, mwili, kila kitu chako kwenye eneo tulivu. Aidha ulale, aidha ufunge macho, aidha uweke nyimbo, aidha utulie, usisikize chochote, umsikilize Mungu atasema nini baada ya kuomba kwako. Amen. Sio kumaliza kuomba alafu unalala pale pale. Unashangaa, nimelala, nimeomba, nimelala, kumetokea vita. Why sijaiona? Why? Kwa sababu ulikurupuka kutoka kwenye eneo la kujibiwa, kutoka kwenye eneo la kusemeshwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Utulivu ukiwa nao baada ya maombi, ikiwezekana kama umeomba lisali moja, ongea hata nusu saa, ukawa umetulia, usifanye chochote, wala simu usiguse. Haleluya. Tuko pamoja. Haya mambo uliyosikia ukiyazingatia vizuri sana, basi litakalotokea ni majibu yatakayofurahisha moyo wako. Lakini usipofanya hivyo, utakuwa unaomba kila siku, unashangaa unaombaga, neema inakuletea majibu, lakini Mungu hatimizi kusudi kwako, kwa sababu kuna kitu kinapwaya, kuna kitu kinalegea, kuna kitu hakitimilizwi. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa baada ya kuyajua hayo, baada ya kuyajua hayo mambo ambayo unayasikia, ambayo unayaona, haleluya, kuna mambo uyaelewe sasa. Mimi niko naomba, nahitaji maombi ya aina gani niyafanye ili yalete majibu? Yes. Baraka, naomba kitu changu hapo, hicho kingine. Yes. Nahitaji niombe maombi gani ambayo nikiomba haya maombi yataleta majibu hapo hapo? Amen. Ni swala la muhimu sana ulijue na uliombe kila wakati. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukijua kwenye maombi yako, ama maombi tulio nayo sisi, tuna maombi aina nyingi sana na tunatembea nayo. Amen. Na haya maombi sio yanafanyika kila wakati. Kuna watu hawezi kulala bila kubomoa, hawezi kulala bila kuvunja, bila kuteketeza. Amen.
Yaani asipofanya hivyo anaona kama hajaomba. Lakini sio kila muda ni wa kubomoa, sio kila muda ni wa kuteketeza, sio kila muda. Amen. Sio kila muda. Nahitaji nikuoneshe nini kifanyike. Ni maombi haya uyajue ni aina ngapi tuko nayo. Ni maombi mengi sana ambayo unatakiwa uyajue kuyafanya, na ujiulize, nishawahi kuyafanya maombi ya aina hii? Na kama sijawahi kuyafanya basi niyafanye, alafu nione matokeo ya ndani ya maombi. Maombi ya kwanza. Maombi ya kwanza tunasema wakati wa kushukuru, kusifu, kuabudu, kutukuza. Wakati wa kushukuru, kusifu au kuabudu au kumtukuza Mungu. Yes. Ashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Haleluya. Maombi ya kushukuru ama wakati wa kushukuru, kusifu, kuabudu na kumtukuza Mungu. Tufungue Zaburi 30:12. Zaburi 30:12. Amen. Asema, ili utukufu wangu ukusifu, wala usinyamaze. E Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele. Ili utukufu wangu ukusifu, wala usinyamaze. Haleluya. Unajua hakuna jambo ambalo linaleta majibu haraka sana, amen, katika kuomba kwako kama ukifanya maombi ya kumshukuru Mungu, maombi ya kumsifu Mungu hata katika kupita kwako. Anasema, ili utukufu wangu ukusifu, usinyamaze e Bwana. Manake Mungu hawezi kunyamaza kama anasikia kuna maneno yenye utamu katika ulimi wako yanamwendea yeye. Amen. Maombi ambayo yataleta majibu haraka sana kwenye mapito, yataleta nguvu sana kwenye shida zako. Utakaponyenyekea na kupiga magoti mbele Mungu na kushukuru na kutukuza, kwa sababu wewe ni Mungu unayekujua, uko hai wakati wote. Wewe ni nguvu yangu, ni agano langu, wewe ni mwema, wewe ni ngome yangu. Haya maombi yanakwenda yanamwambia Mungu jinsi alivyo, unamwambia Mungu jinsi alivyo. Ushawahi kusifiwa? Amen. Sisi watu wa sehemu fulani, amen, sisi hapa, si unatujua? Sisi hapa ukija ukatupa sifa, inawezekana nikatoa mpaka pesa nikakupa. Jaribu uone. Amen. Haleluya. Yaani sisi wa huku sehemu fulani mshapajua, tukisifiwa kuna namna kunasikia joto linawaka. Unaanza kama kusikia ufanye kitu kwa mtu huyu anayefanya jambo, anayekusifia. Haleluya. Ndani ya sifa kuna raha inatokea. Na maana unapomwinua Mungu katika sifa, haya maombi ukiyafanya ukamwinua Mungu katika sifa, hata kama unapitia, mwambie Mungu, najua shida zangu ni nyingi, lakini kwako Mungu ni ndogo. Kwako Mungu wewe unaweza. Hakuna ambacho kinashindikana machoni pako. Watesi wamekuwa wengi machoni pangu, lakini Mungu wewe unalo jeshi kuliko ili jeshi la duniani. Amen. Kuna kitu kinatokea. Mungu anaanza kufanya jambo. Mungu anaanza kuona, oh wow, huyu kuna kitu anakielewa. Amen. Biblia inatuambia kwamba Paulo na Sila walipoingia ndani ya gereza hawakuanza kulia kwamba Mungu, kwa nini tumeingia hapa? Haleluya. Paulo na Sila hawakuingia gerezani wakasema, Mungu, kwa nini Mungu umetufikisha kwenye mateso kama haya? Umekubali tumepigwa, tumehangaika, tumezomewa, tumetupiwa mawe, tumetemewa mate. Kwa nini Mungu umenyamaza? Haleluya. Kuna shida ambayo unatembea nayo, uko nayo leo, Haihitaji maombi ya kupiga, inahitaji umuoneshe Mungu namna unavyompenda kupitia shida yako. Natamani amina iwe na nguvu. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Kuna wakati ambao Mungu anatamani kusikia machozi unayolia ni machozi aina gani? Unaumia ndio, but unanitambuaje? Uzuri wangu unaujua katika hayo yote ambayo unayaona, unayasikia na kupata, but unaujua uzuri wangu. Haleluya. Paulo na Sila waliomba, lakini walipoomba haikutosha, haikuleta matokeo. Wakasema no, katikati ya gereza kuna miamba iwezi kavunjika, kwa sababu Mungu hajapendezwa na nafsi zetu. Sisi tunahitaji kusema Mungu, kumwambia Mungu asikie furaha. Mungu akisikia furaha atafanya, hata kama kuamua kufanya kwa muda huo atafanya. That is God. Haleluya. Kuna kitu ambacho utakifanya kitamfanya Mungu apindue kalenda, alete tarehe nyingine ili akutoe hapo ulipo, kwa sababu ameona kuna kitu unakitaka. Sana unajua asipokifanya utatoka. Anamjua mwanadamu. That is Mungu. Amen. Uko na mimi? Kuna wakati mwingine nikimsomaga Paulo na Sila napataga kuelewa kwamba Mungu huyu kweli hachunguziki. Yeriko, Mungu alisema zunguka Yeriko. Amen. Zunguka nini? Yeriko. Walizunguka Yeriko, akasema kimya tu, mtembee kimya kimya, mtembee tu, mzunguke, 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 mzunguke. Lakini siku ya saba pigeni vigelegele, pigeni kelele, pigeni tarumbeta, pigeni, ukuta utaanguka. Akusema omba. Akusema omba. Alisema nataka kusifiwa. Manake nahitaji wakati wangu wa kufanya kazi mimi kwa mikono yangu kwa mwanadamu. Ndio huo ambao Mungu anataka sifa zake azisikie kutoka ndani ya ulimi wako. Amen. Haleluya. Hayo ni maombi ambayo yanafanya Mungu akuwazie, akufikirie, akupe nini. Anaona kabisa unahitaji wa range, unahitaji wa nyumba, unahitaji wa ndoa, unahitaji watoto, unahitaji kila kitu, lakini umetukana sana, wamekuona ufai hata kidogo. Lakini anaanza kuwaza, huyu mtu nimheshimishe kwa namna gani? Kwa namna ambavyo amenitoa hapo kwenye kinywa chake akanipandisha juu ambako hata yeye hajawahi kupaona, but ameniweka patakatifu pangu, lazima nifanye. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna siku moja niliwaza kwa nini nalia. Nilikuwa naomba afu naona kabisa mbona Mungu ajibu, kwa machozi yanaanza kunitoka, nasikia shida. Alafu kwambia Mungu kama ndo hivi naacha. Alafu baadaye nikasema why mimi naacha naenda wapi? Mbona ujinga huu? Nikaanza kuangalia Biblia, nani alisema anaacha? Haleluya. Nikarudi sasa, Mungu nisamee. Narudi tena kwako Mungu, nakujua wewe uchunguziki. Una njia nyingi sana, na hata na hii njia pia ushanijibu, maana hata kunyamaza kwako ni majibu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya majibu haya, na kushukuru Bwana Yesu. Amina. Nikaondoka. Haleluya. Baada ya muda Mungu akasema na mimi, I just wanted to hear this from you. Yaani tusingesema tusingekuwa pamoja kwenye njia. Nitaka kusikia, how do you know me? Unanijuaje? Haleluya. Na kufundisha na utoke hapo ulipo. Amen. Sifa zinamleta Mungu. Walipomsifu Mungu, tunaonyeshwa gereza kuna tetemeko likatokea. Hawakuomba na kumwambia shetani toka, mfalme wa giza toka, mkuu wa giza toka. No, walimsifu Mungu. Walipomsifu Mungu, Mungu akafungua mbingu. Amen. Ile mbingu ilipofunguka ikaanza kutafuta Paulo na Sila wanataka nini. Ikagundua kwamba Paulo na Sila wameingia ndani ya gereza sio kwa ajili ya wao, wameingia kwa sababu kuna mtu hajaokoka na familia yake, na unahitaji Mungu nishuke hapa. Haleluya. Maana kama wangeomba Mungu tunavunja wanaotushika miguu yetu, wanaotushika mikono yetu, aliyeokoka asingeombewa. Haleluya.
Wakati mwingine msifu Mungu ili angalie kifungu ambacho ukioni, ambacho kinatakiwa Mungu akiguse ili watu wa mbali waje kwako, waanze kufanya kazi pamoja na wewe. Haleluya. Hayo ni maombi ya kwanza ambayo unatakiwa kuyafanya kila siku. Amen. Haleluya. Ambayo unatakiwa kufanya kila siku na kila wakati. Yafanyike kila wakati. Usipofanya hayo maombi ya kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu, anasema shukuru kwa kila jambo, hata adui zako waliokuwa nao kusumbua wamekuja kutengeneza njia yako. Haleluya. Kuna adui sio wa kupiga, kuna adui ni wa kupenda. Haleluya. Kuna adui sio wa kuwapiga, kuwafanya chochote, ni wa kuambia Mungu asante kwa ajili ya watu, maana bila wao nisingefika hapa nilipo. Amen. Wewe umekataa Mungu, kwa nini wananifunga? Kwa nini wananioga? Kwa nini? Sikiliza, Mungu aliwaleta, alijua kabisa pasipo wao utoboi, utakuwa legevu. Pasipo jirani yako kuwepo utoboi kumjua Mungu. Sasa mwambie Mungu asante kwa ajili ya shangazi yangu ambaye alifunga malango ya uchumi wangu. Sasa Mungu, naona uchumi mpya kupitia shangazi yangu. Asante Yesu. Haleluya. Asante Mungu kwa kuruhusu wazazi wangu wanikatae baada ya kuokoka. Maana Mungu nimejifunza, umenifundisha, nimeona namna gani Mungu wewe ni mkuu kwenye chuki ya mwanadamu. Asante. Haleluya. So unalia. So unalia. Kilio kitoleta maana wala faida, ila shukrani italeta faida kutoka kwa Mungu kuja kwako. Haleluya. Haleluya. Wakati Eliya Mungu anamwambia aende kwa yule mwanamke mjane aliyekuwa na mtoto, kulikuwa kuna njaa, si ndivyo? Kulikuwa kuna njaa. Sasa ile njaa, Eliya Mungu anamwambia nenda kule. Yule mama ana chakula cha kutosha, alichonacho ni chakula cha mlo mmoja, yeye na mtoto wake. Then baada ya hapo hakuna maisha, ni kufa. Amen. Lakini Mungu anapotazama mbele aoni njaa, anaona mtoto kufa. Amen. Anaona mtoto kufa. Sasa nini kifanyike? Kwa maana yake ni kwamba yule mwanamke baada ya mtoto kuwa amefufuliwa na Eliya, alitakiwa kupiga goti na kusema Mungu asante kwa ajili ya njaa iliyoingia ndani ya nchi hii, maana kupitia njaa ulimleta mtumishi wako hapa ambaye amegusa mikono yake juu ya mtoto wangu, amepata afya. Haleluya. Uko na mimi? Kuna matukio magumu na mazito ambayo ukiyatazama unasema Mungu, kwa nini mimi? Mbona mimi peke yangu kwenye familia hii? Sio tu wewe. Mungu kashakuona wewe ndio unastahili kuwa hapo. Ameona unastahili kuletea mzigo huo. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mzigo ambao niko nao, na ninajua baada ya siku sio siku nitatoboa, nitatoka hapa. Asante. Haleluya. Na Mungu ni sio mjinga nikashinda kuelewa unataka nini kwenye njia yangu. Na kufundisha, na natamani uwe na akili ya kujua na kukamata ambacho unakisikia. Haleluya. Jambo la pili ama maombi ya pili ambayo unatakiwa kuyakimbilia, unayoyafanya mara kwa mara, ni maombi ya toba, rehema na msamaha. Niko nafundisha hizi njia ambazo utazitumia zitaleta majibu. Kuvunja, kuteketeza, amekuweka, na kujenga na kupanda, amekuweka. Ni Mungu anasema, nimekupa mamlaka kukanyaga nge na nyoka, manake sasa ni wakati wa kwenda kufanya kazi. Hiyo ni ya kwako. Apostle, nimeota ndoto, nyoka ananikimbiza. Baada ya hapo nikasema nimpigie apostle wangu. Nani kakwambia ni apostle wako huyu?
Haleluya. Nani kakwambia apostle wangu? Sio apostle wako huyo. Ulipoota ndoto nyoka na kukimbiza, wake up. Simama, toka kitandani, toka. Mwambie sikiliza nyoka. Imeandikwa uzao mwanamke utakuponda kichwa. Na mimi nakuja kwako na mawe matano ya Daudi, nalinua moja lilompiga Goliati na kumwangusha. Sisi unasema tu, si uko vitani bwana, si silaha hizo pia. Amen. Na nyoka alipokukimbiza hajaenda mbali, uliposhtuka tu naye akasita, akaenda kwenye pembe ya kitanda akakaa, anasubiri wale tena ili aendelee akuendeleze vizuri sana kwenye mapambano. Amen. Unasimama, unainuka, hii ni vita, ni muda wa vita. Amen. Ni muda wa vita. Umeota ndoto, wanakushika huku, wanavuta, wanavuta, unaamka na una sweat, jasho la kawaida, ni jasho jingi kweli kweli. Unaamka unasema, hii vita mpaka lini jamani? Alafu asubuhi unaamka unakuja ibadani, apostle, nimeota ndoto mbaya, mimi nahisi kama kufa. Sasa si ufe tu. Kama umeshinda vita sasa, maana yake anisho vita sana kufa. Walio hodari watakuwa hodari. Amen. Ulipoota ile ndoto, nyanyuka, simama, anza kuzungumza nao. Kila silaha itakayofanikiwa, zungumza nao. Zungumza nao, ni vita. Kuna wakati wa kupiganiwa na Bwana, kuna wakati wa kupigana wewe. Amen. Bwana atawapigania nini na nitafanya nini? Mtanyamaza kimya. Hiyo ni period ipo, but sio kila wakati. Kuna wakati mwingine uingie vitani. Vitu haviendi. Wewe vitu haviendi, sema no. Hapana. Yesu akasema sikiliza, wakamuuliza sisi mbona tuliomba na kutoka? Akasema sikiliza, vitu vingine havitoki kwa namna hiyo, ni kusali na kufunga. Sasa mimi nasali, nafunga, naingia. Ugonjwa ni roho, ugonjwa sio kunitoa uhai. Hao watu sio watu wa kunitoa uhai. Naingia rohoni, naingia, naenda sehemu, naenda kujifungia sehemu siku 3, siku 4, siku 5, siku 7. Unapata eti nakwambia nasikia kichwa changu kimejaa, yani hata nataka kupasuka, nipate tu time niende sehemu, ni hata kama ni beach au swimming pool niogelee, ni relax. Kuna neno nilikuwa nataka nitoe, lakini Mungu ananiambia liache. Nilikuwa linakuja, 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 nimeliacha kwa jina la Yesu. Sema nimeliacha. Yaani kabisa nimeliacha yani. Yaani kwa ni zito. Nakwenda ku relax. Relax na mapepo. Relax na majini maaba. Uko beach unaenda nyumbani kwao kuwatembelea, kuna pahai. Umefanya kazi eti umechoka. Umechoka, sema hii niende Tanga lao, ninywe tu nipate kitu baridi ninywe. Wewe ni tu kula kula ovyo ovyo tu. Tumbo wewe, kiuno wewe, kila kitu wewe. Yaani umevimbiana, umeisha, yani umevimbiana hivi. Hata una muda wa kujipunguza, kupunguza mafuta. Haleluya. Halo. Mbona mmekuwa hivi? Mko chini? Niwapandishe. Haleluya.
Amen.
Hey, kama ni muda wa vita ni vita. Usitaki kujiuliza. Njoo kwa mtume, njoo kwa apostle, njoo kwa mchungaji akusaidie, lakini ushapambana. Haleluya. Ushapambana. Kuna kitu unakifanya, ambia maposto nimeishia hapa, naomba sasa unisaidie kutoka hapa nilipo niende mara kwingine. Na mimi nasema sasa huyo kajua anakuelekea. Itakuwa nitamwambia Mungu kashamaliza kazi, haya timiliza. Haleluya. Ni lini mara ya mwisho umetoka kwako, umeacha kila kitu chako, umeenda sehemu, umefika sehemu, umekata siku 2, ukafunga simu, ukafunga kila kitu, ukasema sasa kitaeleweka. Mizimu na mimi, nani ana Mungu? Lakini nawaza nikitoka hapa biashara zangu watafanyaje? Wateja wangu watapotea. Lakini ukiangalia kila siku unachokiingiza ni hasara tupu.
Acha hasara zako na faida zako kwa sasa. Siku mbili tatu hutokufa, biashara itofungwa. Nenda hata porini, nenda hata juu milima, jifungie hata nyumbani sehemu, weka maombi, fanya vita kweli kweli, mshukuru Mungu kule, msifu Mungu kule, muombe Mungu chochote kule, alafu toka. Ni Mungu sasa nahitaji kutimilizwa. Haleluya. Biashara yako utashangaa unakuja siku tatu ambazo ulimaliza kule, wenzako walichouza havieleweki. Wewe unaanzia pale unawashangaza. Wao sema umeenda kwa mganga yupi au kuwepo siku tatu wewe kuna mganga umeenda. Utaambia siri ambayo mafanikio ni ipi. Haleluya. Haleluya. Uko unanielewa? Naelewa vizuri sana. Mungu anawapenda watu hodari, sio regevu. Anawapenda watu wa maana ambao wanatambua wanachokifanya. Umesikia tu tumbo linauma, unataka tushike simu msigie apostle. Bahati nzuri sikuwepo kipindi hapa, sikuwepo. Na mimi nikaingia sehemu ninaamini mlingane Mungu. Nimefungua simu usiku juzi. Aha. Apostle. Kuna mmoja akaambia Apostle, usizime simu please. Utakuta watoto wako tumekufa. Hey. Sasa nikawaza nikasema, Mungu wangu, tunatoboa kwa staili hii. Haleluya. Eti atakufa. Message nyingine Apostle nyingine akaambia, nimekupigia kama mara tatu. Baadaye nikasema da, hii shida sio itakuwaje? Lakini namshukuru Mungu kuna mtumishi nikaongea naye akanisaidia hii shida. Haleluya. Barua za Paulo ni ngumu sana kusomeka kuliko yeye ukimuona. Umeelewa? Umeelewa kitu? Kwamba yaliyoandikwa ndani ya nakala zote za Paulo ni ngumu sana kuliko yeye kuwepo. Maana nini? Kwamba Mungu alituandaa sisi kama sisi. Maana unatakiwa kuwa wewe uwe na muda wako wa kutafuta cha kwako, sio mtu akusaidie. Watumishi wa Mungu sisi tumeletwa hapa sio kwa ajili ya kumaliza shida zenu, ni kuwasaidia kuwapeleka mahali ambapo mtasimama ili mmalize shida zenu. Umeelewa? Haleluya. Hatupo hapa kuwapeleka mbinguni, tupo hapa kuwafundisha namna ya kusimama ili uende mbinguni. Kazi ya kwenda mbinguni sio kwangu, hata mimi napambana hapa kwenda mbinguni. Ina mimi napambana. Na mimi napambana kujifungia sehemu na mimi pia na maisha yangu. Haleluya. Kwa hiyo mimi pia nahitaji muda kuingia sehemu, nijifungie sehemu na mimi nipambane, nivunje, niharibu, niteketeze vya kwangu. Lakini pia nina maroho ya watu wengine, nikikuombea na pia zinakuja ni vita za kwangu hizo. Na mimi nitaka kwenda sehemu niseme, sikiliza, wewe pepo la baraka sikutaki kwangu. Haleluya. Umenielewa? Vita inahitajika, ufanye vita, ushinde vita yako. Maombi mengine ni maombi ya nadhiri. Maombi ya nadhiri. Maombi ya nadhiri. Kinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, hey, niguse. Kinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse. Yesu wewe ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse. Yesu Baba wewe, oh, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Haleluya. Asema haya ni maombi ya nadhiri. Nadhiri.
Nadhiri ni kitu chochote utakachokiweka cha kufanya Mungu afanye haraka kwako. Amen. Nadhiri ni maombi, ni maneno ambayo utamwambia Mungu ili Mungu atoke sehemu afanye, kwa sababu kuna kitu umemwahidi utakifanya. Haleluya. Ukisoma Samueli wa kwanza kwa 1 mstari wa 10 mpaka 11. Wa kwanza, Samueli wa kwanza. Twende haraka ili tufanye vitu vyetu hapa. Kuna kitu Mungu anakifanya leo hapa, ili tuwahi tukipokee. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri, akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Haleluya. Mstari wa 20 anasema hivi, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa Bwana nimemwomba kwa Bwana. 24 mpaka 28 anasema hivi, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, E Bwana wangu, kama ishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa, nikamwomba Bwana, naliomba nipe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana. Naye akamwabudu Bwana huko. Huyu ni Hana, yuko anakamilisha nadhiri yake. Haleluya. Nadhiri ni njia rahisi sana inayokwenda kumfanya Mungu afanye haraka kwako. Lakini ubaya wa nadhiri, Mungu anapotenda kwako, usipotoa nadhiri inageuka kuwa fimbo kwa kila ambacho ulikiomba. Haleluya. Narudia tena, haya ni njia za maombi ambayo unatakiwa uzifanye. Sio kila wakati kwa sababu unaonaga miguu inakuuma, ulishaambia miguu yako imefungwa. Sio kila wakati unahitaji kufungua miguu yako. Kuna wakati mwingine, Mungu, nasimama leo mbele zako, Mungu uliyeniumba wewe ukanipa hatua, Baba, ninaomba, naweka nadhiri mimi, ukinifungua miguu hii nikaenda kazini nikafanya biashara zangu, Baba, mimi kila mwezi nitakuwa nawalisha masikini, kila mwezi nitawalisha masikini. Amen. Kile nitakachokipata nitakuwa napata nawalisha masikini. Kwa nini msiwatoe watoto hawa? Hamuelewi? Haleluya. Sasa Mungu hawezi kukuacha kwa sababu amesikia kuna kitu unataka kukifanya, unakwenda kugusa sehemu, unakwenda kugusa moyo wake, umeweka nadhiri. Hatonyamaza. Atafanya nini? Na unapopata hakikisha unalisha maskini wake kama ulivyosema, ni nadhiri. Amen. Ana kwa sababu ya kufungwa tumbo aliona aende mbele za Mungu aseme, Mungu kinipa mtoto mume nitakupa, atakaa kwako. Mungu hakuchelewa, anasema yes, nataka huyu kwa sababu amenipa mimi, sasa nampa ili anipe. Angapi tushafanya maombi ya nadhiri hapa? Tushafanya maombi ya nadhiri, ulishawahi? Inua mikono hivi. Hey, hatari. Unamwogopa Mungu? Na usiwe mjinga ukisema Mungu kinipa pesa kila wiki nitakuwa nakutoa milioni 1. Alafu kile kija milioni Unasema yaani mpe apostle madhabahu ile basha sha sha sha, hapana wewe. Nitakuwa natoa 20,000 tu. Baada ya miezi mitatu, amen, wanakotokea panya ndani ya nyumba yako, wanaanza kutafuna biashara yako taratibu, na hapo hapo nakuja sema apostle, nyumbani kwangu kuna panya. Kumbe hapo apostle usiki, ni wewe na Mungu mumalizane. Haleluya. Na vile ni maombi ni kimbilio, kwa sababu maombi yanakwenda kugusa moyo direct kabisa na kufanya Mungu afanye haraka, ila isiwe deni, lazima utoe. Haleluya. Ambao mliweka nadhiri, Mungu alishajibu maombi yenu? Uliweka nadhiri, Mungu alikujibu? Mbona sisikii? Mliamsha mkono, Mungu alijibu?
Ndio.
Nadhiri mlizitoa?
Ndio.
Weka tena basi. Weka tena nadhiri. Haleluya. Amen. Ni njia pia kumjaribu Mungu, kwa sababu anakuwa anatenda kwenye nguvu ya maneno ambayo umeyaweka. Nadhiri. Anakuwa anatenda. Amen. Ambia Mungu, mimi hapa. Nani nitumie mfano hapa ambaye hajaolewa? Sabeti, na wewe unataka nitolee mfano ndio kuolewa bado wewe. Ambaye hajaolewa wengine. Inua mikono hivi. Blandina. Yaani sasa Blandina sasa anasema, anaambia Mungu, Baba, msikie maombi yangu nayoomba na yaombe naye baadaye. Ambie Baba, unaniona hivi nilivyo. Amen. Unaelewa? Mungu unaniona mimi nilivyo hapa, unaniona. Unaniona na nani unaniona. Sasa Mungu, ukiniacha hivi hivi hapa, sina muda hapa, mimi tazeeka. Amen. Amen. Ni maombi. Na Mungu, kuna miaka ikifika, kuna watu hawatonitaka. Hawatonitaka kabisa. Watakuwa wananiona wanasema huyu ni namba za wengine, sio za kwetu. Sasa Mungu, mimi nasema ndani ya mwaka huu na unaokuja, Baba, mimi napanda hii nadhiri kwako. Ukinipa mwanaume ambaye Mungu anakujua, anakupenda, akaja nikawa mke wake, mimi Mungu muda wangu wote nitakupa wewe. Nitakupa wewe, nitakusikia. Muda wangu wote wa maisha yangu mimi nitakupa. Sitaki kuzeeka. Amen. Huu mkosi na nuksi ziondoe. Alafu sasa inawezekana kuna mtu alikufunga, kuna mtu alikuroga. Hapo hujaongelea uchawi, ili uende kwa Mungu kumwambia hivyo. Amen. Umesikia Blandina? Mbona hujasema amina Blandina? Ehe. Umeelewa sasa? Sisi umesikia? Ehe. Alafu kingine, muda ukifika Mungu atakupa. Lakini nadhiri inakwenda kumchokoza Mungu kwa sababu ya maneno, sema Mungu, mimi nitakutumikia, nitakupa muda wangu wote. Mungu, sitaki hii miaka miwili ipite sijaolewa. Lakini pia kuolewa sio lazima kuolewa pia sometimes. Ngoja niambie kitu kingine. Amen. Na sio lazima. Haijaandikwa kwamba ni lazima uoe au uolewe. Amen. Unaingia kwa kushangaa kumbe ni towashi ila hujui. Kwani uongo? Mwalimu, ni uongo? Inaweza kushangaa ni towashi, umetengwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu anasema ukiolewa wewe ukaoa wewe. Sijaongea na poa. Hizo habari za Amina hazipo. Amen. Wewe sio towashi. Amen. Matowashi wanaangalia tangia tumboni. Mpaka leo hajui chochote. Poa anajua. Haleluya. Amen. Lakini nadhiri inakwenda kuforce Mungu Kuona kwamba kumbe kuna kitu nakitaka, sasa mimi nitafanya hivi. Amen. Sasa shida itakuja pale ambapo Blandina ameomba, amepanda nadhiri na Mungu amemsikia, alafu anamletea jamaa. Jamaa anakuja, jamaa na mapenzi moto moto, jamaa anampenda Blandina mpaka Blandina anasema anakuwa chizi, anasahau mpaka kwenda kanisani, anaweza akitoka atanyang'anywa. Anasema hapana, mbebi wangu kumwacha naogopa. Asipokwenda kanisani na Blandina haendi. Anajua kabisa nikitoka hii namba nzuri jamani, hii naita hii shufa hii inagawanyika. Haleluya. Bali pale ahadi kanisani. Kanisani na muda wake sasa anakuwa busy na biashara. Na Mungu anakuja vipesa vyake. Anakuwa busy na biashara zake, anakuwa busy na watoto, anakuwa busy na mubebe. Yaani kuna namna mapenzi mubashara yanatembea. Anasahau kunadhiri. Sasa kinatokea wanakaa mwaka wa kwanza ni mubebe, mwaka wa pili mubebe, mwaka wa tatu mubebe, mwaka wa tatu na nusu hapo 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 wanakuwa wao wanajambiana, wanaachanaga hivyo hivyo, inakuwaga ni kawaida. Ila siku hiyo ule nani unakuwa sio wa kawaida. Unashangaa ngumi moja tu nadhiri inaanza kudai. Amen. Unaelewa? Yes. Ni maombi mazuri, but ni maombi yana shida usipotoa nadhiri yako.
Amina.
Haleluya. Unatoka pale unashangaa, unakwenda kwa mchungaji, mchungaji anakuambia tuendelee kuomba. Hii namba nzuri, hii mbona inagawanyika hii? Umefanya nini? Anasema oh, sio nini. No, sikiliza, tutafanya, tutaomba. Lakini kumbe mwenye shida ni wewe na nadhiri zako. Mungu akusaidie kuitoa pia. Haleluya. Maombi mengine, wakati wa kumkumbusha Mungu. Wakati wa kumkumbusha Mungu. Wakati wa kumkumbusha Mungu. Fungua Isaya 38:3-5. Isaya 38:3-5. 38:3-5. Akasema, E Bwana, kumbuka aya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni. Amen. Nyingine utasoma mwenyewe. Huyu ni Hezekia. Anaenda mbele za Mungu, anaenda kumkumbusha Bwana. Anasema, Mungu, kumbuka nilivyoenenda, nilivyotenda. Manake Mungu kama na kumbukumbu zako hatohangaika kuondoa kilicho mbele yako. Haleluya. Uko na mimi? Kwa utendaji wako mzuri katika kweli na katika roho, unapokwenda kwa Mungu, Mungu, nilitoa sadaka. Mbona nimetoa sadaka? Mbona Mungu nimetimiza kazi yako ulionipa? Why niko hapa? Why sijavuka hapa? Why sijatoka hapa nilipo? Why? Amen. Basi kupendeze huko Mungu kuniondoa hapa nilipo kwa sababu ya hichi. Kwa Mungu kama alikiona na anakumbuka kazi ya mikono yako kwamba ilimpendeza yeye, hatosita kuja kukutoa hapo ulipo. Haleluya. Haya maombi sasa yanapoombwa sio ya kila mtu, ni ya mtu yule ambaye ameenda kweli katika njia kweli na Mungu, ili amkumbushe Mungu afanye. Haleluya. Haleluya. Tenzi namba 10 ile inasemaje?
Usinipite Mwokozi, unisikie
Sema unapozuru wengine usifanye nini? Usinipite. Manake ni kwamba kumbe kuna watu Mungu anafanya nini? Anawatembelea, anawabariki, anawagusa. Sasa nini kitamfanya Mungu akuguse? Amen. Hapo ndipo mkumbushe kwamba jana tulikuwa wote. Mungu alisema kwa namna hii haitokuwa pasipo kusali na kuomba nimefanya, pasipo kusali na kufunga nimefanya. Umesema Mungu tukujaribu, nimetoa fungu la 10 nimefanya. Sasa Mungu wapi? Na kukumbusha kazi zangu nilizofanya. Mungu, nimekwepo nyumbani mwako kila wakati. Mimi Mungu Baba, ile nyumba yako mimi hapa ndo nafagiaga pale. Vumbi alipo watu wanakaa na kufurahi. Baba, ni mikali, ni nguvu zangu. Mungu nakukumbusha Baba, angalia familia yangu, angalia nyumba yangu namna ilivyo, angalia mume wangu, angalia jinsi mimi nilivyo, angalia kazini kwangu wameniacha, hataki hawanithamini. Baba, niangalie na kukumbusha kazi zako nimezitimiza. Asubuhi niko na wewe, mchana kila wakati niko na wewe. Kumbushe Mungu unafanyaga nini? Sasa shida inakuja, namkumbusha Mungu wewe asubuhi mpaka asubuhi uko busy na maisha yako ambayo Mungu hata hayatambui. Hauna cha kumkumbusha Mungu. Haleluya. Wengi wao ambao waliomba maombi haya, Mungu alijibu pale pale kwa sababu anajua ili ni deni kweli. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanatoa fungu la 10 hapa? Huwa mnatoa fungu la 10 hapa. Ile mikono yako. Wengine hamtaki. Mnafanya nini? Hamtoage? Amen. Sasa fungu la 10 unapolitoa linakwenda moja kwa moja kwa Mungu kuanza kuongea naye. Amen. Kwamba mtu wetu huyu ulivyombariki na yeye amekutolea sehemu ya kazi yake ambayo ulimpa, unaonaje tumuongezee? Amen. Mungu hatosita kukuongezea. Kwa unapokwenda, kama kuna ukimya, ukaenda kwa Mungu, ambia Mungu, mimi mbona natoa kikumi yako kwa uaminifu, sijawahi kuiba. Na kama Mungu ipo nimeiba, basi Mungu nataka nimalize, sitaki madeni na wewe. Mungu nakukumbusha, mbona biashara zangu zimesimama, haziendi, hazitembei. Haleluya. Kitakachotokea, Mungu lazima aje angalie kwenye vifungu vyako vya 10 unavyovitoaga ili afanye, kwa sababu umemkumbusha. Amen. Maombi ya mwisho, maombi ya kumwachia Mungu. Shate ate shika shika ashitisiana. Maombi ya kumwachia Mungu. Yeremia 11:20. Yeremia 11:20. Yeremia 11:20. Nasema hivi: lakini e Bwana wa majeshi, uhukumuye haki, ujaribuye viuno. 11:20. Ujaribuye viuno na moyo, nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Amen. Ni Mungu sasa unamuomba. Kuna muda uhitaji kuomba wewe sasa kumwambia Mungu afanye, auwe afanye. Mwambie Mungu, timiza kazi yako. Kwa ajili ya mtumishi wako, timiza kazi yako. Mimi nakaa pembeni. Kisasi ni cha Mungu, sio cha kwako. Maisha ambayo niko nayo Mungu wajua, mimi nakuachia wewe, mapenzi yako yatimizwe. Amen. Haleluya. Kuna wakati mwingine mtu anakuja, nilikutana na dada mmoja, nikawa namtabiria. Sasa wakati naongea naye nikaona ndani ya moyo wake analia sana, anaumia kweli. Sasa nikawa sijajua kwa nini analia.
Why? Kwa hiyo nikazidi kumwomba Mungu, Mungu anifunulie kwa nini analia. Kwa nini analia? Nikaoneshwa shela lile nani linakuwaga kubwa hivyo. Ndio shela, sijui ndio nini, I don't know. Ni kubwa ile. Amen. Limechanwa, alafu kuna magugu wewe na vidude fani kama vimiba. Kwetu tuna lugha tunaita obukurura. Kwa hiyo imevaa, imiko kwenye nguo pale hivyo. Alafu wakati naenda kuongea naye nikaona pete ya silver imekuwa na vitobotobo vingi, afu imetupwa, afu katikati kuna kipicha chake kiko pale. Sasa nikaanza kuwaza hii picha ambayo naiona, huyu dada kaolewa hajaolewa ni nini? Hii naona hapa ni malango ya ndoa yako na shida. Nikamuuliza swali, nikamwambia dada, umeolewa? Akanambia hapana, sijaolewa. Nikamwambia aha, okay. Kasema unaolewa lini? Akanambia wakati wa Bwana ukifika. Nikasema amna, hapana, amka kwenye usingizi, hapa hakuna cha wakati wa Bwana ukifika, ushafika, ila wewe umeamua upite. Amen. Nikamwambia sikiliza, amka, anza kupambana. Nakupa picha ambazo zinaonekana rohoni kwako. Hii sio ya kumwachia Mungu, hii ni ya kupambana. Amen. Vita yote ambayo unaiona ili unyamaze, hakikisha inastahili kumpa Bwana. Kwa nyingine sio za kumpa Bwana, ni za kumaliza, lakini Mungu yuko juu yako. Haleluya. Nikamwambia omba sana, omba sana. Wakati naanza kumwombea, ninamwombea, akalipuka bibi akasema huyu tushamwozesha, hataki kuolewa popote. Alafu anakuambia wakati wa Bwana ukifika, huko anasema hawezi kuolewa, tushamwozesha sisi, ni wa kwetu hapa. Amen. Nikasema sasa tutadili naye utaratibu mpaka anaolewa, mpaka anaenda kwenye ndoa. Vita yako ichunguze, ni ya kwa ajili ya Bwana au huyu adui uliyemuona amekuja, unatakiwa mwachie Bwana ashughulike naye ama wewe ushughulike. Mpaka hapa ambako Mungu sasa atasema sasa hapa niachie mimi. Haleluya. Haleluya. Sio kila kitu ni cha Mungu umpe. Azonga zikasha mamlaka, nenda ufanye kazi, ukatende kazi. Haleluya. Tusimame juu. Tusimame juu.